Ya Tanzania kuchukua hatua zinazoonekana za kulinda soko la ndani kwa kupiga marufuku raia wa kigeni kufanya biashara ndogondogo na za kati ya aina 15 nchini humo kumeibuka mjadala mkubwa katika nchi jirani ya Kenya, ambako baadhi ya wafanyabiashara, wanasiasa na wachambuzi wa nchi hiyo wanaiona hatua hiyo inailenga zaidi Kenya. Waziri wa biashara wa Kenya Lee Kinyanjui, mbali na kueleza kusikitishwa na hatua hiyo ya Tanzania, ameitaka nchi hiyo kuiondoa ili kuendelea kuheshimu mikataba ya kibiashara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwandishi mwandamizi wa BBC Leila Mohamed amekuwa akifuatilia kwa karibu sana taarifa hiyo na tuko naye hapa studio kuweza kutuarifu zaidi kuhusu alichokisema waziri wa biashara wa Kenya Lee Kinyanjui. Kwa ufupi, amesema nini leo?
Cha msingi ni kwamba ameiomba Tanzania ihsan kwamba tafadhalini batilisheni uamuzi huu, manake utatuumiza sote. Na nikimnukuu anasema kwamba dunia kwa sasa inakabiliwa na wimbi kali la ushuru na kodi kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hivyo anasema hayo yakitokea kule juu, tusibuni mapya katika ukanda huu hapa nyumbani.
Na je, sasa tutarajie kwamba pengine Kenya nayo itachukua hatua zozote kuhusiana na hatua iliyochukuliwa awali na Tanzania?
Kenya nasema imesikitishwa na inaheshimu kwamba Tanzania iko na uhuru wa utaifa, lakini inasema kwamba cha msingi ni kwamba tuangazie yale kanuni yanayo ambayo ni msingi wa biashara katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki, na nasema kwamba Tanzania ndiyo tunafanya biashara kati ya Kenya na Tanzania. Tanzania ndio ya pili kwa ukubwa, ambapo wanafanya biashara takriban Kenya shilingi bilioni 63 za Kenya. Huo ni kwa mtazamo wangu. Kwa sasa hesabu hazihesabu kwa pesa za Tanzania, lakini anasema kwamba japo anaheshimu uamuzi huo, anasema utabana watu wengi. Wakenya wamewekeza nchini Tanzania, Watanzania wamewekeza hapa nchini Kenya. Kwa hivyo uamuzi huu una madhara mengi katika siku za usoni kwa raia wa pale chini.
Naam, lakini hoja zilizotolewa na Tanzania au sababu zilizotolewa za kuchukua hatua hizo ilikuwa ni kulinda soko lake la ndani. Sasa je, Waziri Kinyanjui ametambua hilo na amelizungumziaje kuhusu uhuru huo wa Tanzania kuamua kulilinda soko lake la ndani na wafanyabiashara wa ndani?
Amerejelea swala hilo na anasema japo mataifa yote wanachama yako na uhuru huo, yanabanwa na sheria makanuni ya 13 ya EAC ambayo inakubali raia wa mataifa wanachama ya EAC kubuni na kufanya biashara katika mataifa husika katika jumuiya hii. Kwa hivyo japo Tanzania inaangalia misingi ya kindani, Kenya inasema kubanwa huku kutarejesha nyuma maendeleo ambayo hatua ambazo zimepigwa, na hii itakuwa ni kwa hasara na sio kwa manufaa ya jumuiya kwa ujumla.
Hatua ambazo zilikuwa zishapigwa.
Na ikisema kwamba kuna idadi kubwa ya Wakenya ambao wanafanya kazi katika sekta mbalimbali ikiwemo ya teknolojia. Na wanasema kwamba hii haitofaa, lakini unajua kila mwamba ngoma anavutia kwake wakati huu.
Naam, Leila, Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi nyingi zaidi ya Kenya na Tanzania, kuna nyingine kina Rwanda, Burundi, Uganda zilizojiunga hivi karibuni, kina Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan Kusini, Somalia. Mbona Kenya hii si ndio inalengwa?
Kwa kweli Wakenya ambao wanafanya biashara ambao wanaishi Tanzania ni wengi, na waziri amesema kwa sasa hawezi kupea idadi kamili ya wale ambao wanafanya kazi na biashara Tanzania, na anasema Kenya imewekeza kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo kabla wale wengine wazungumze, Kenya imehisi kwamba ni sharti isikizwe, na hiyo ombi lake la kufanyiwa ihsan pia wameomba kwa mazuri. Lakini wanasema kutakuwa na kikao pale Arusha Agosti 11 na 12 ambapo watazungumzia masuala mengi zaidi, hasa kuhusiana na swala lile la tumbaku.
Naam.
Naam, bila shaka kila mwamba ngozi huvutia kwake. Kwako Regina.
Asante Caro Robi. Kama tulivyosikia kwenye mahojiano baina ya mwenzangu Caro Robi na mwandishi mwandamizi Leila Mohamed, hatua ya Tanzania imeibua maswali na manung'uniko kutoka upande wa Kenya. Lakini je, Tanzania kweli imepitisha hatua hiyo kwa lengo la kuwazuia wafanyabiashara wa Kenya? Mwandishi wa BBC Yusuf Mazimu ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa muda mrefu wafanyabiashara wa Kitanzania wamekuwa wakilalamika kuhusu ongezeko kubwa la raia wa kigeni hususan kutoka China, Kenya na India wakijihusisha na biashara ndogo ndogo ambazo kihistoria zilikuwa zikifanywa na wazawa. Hata mgomo wao wa mwaka jana, mbali na masuala ya kikodi, hili la utitiri wa wafanyabiashara wa kigeni lilijengewa hoja madhubuti, wafanyabiashara wakionekana kuchukizwa na ushindani huu mkali kutoka kwa wageni. Na kwa sababu hizi, serikali ilichukua hatua mapema mwaka huu, ikaunda kamati maalumu ya watu 15 kuchunguza mazingira ya wafanyabiashara wa kigeni na athari zake kwa wazawa. Na ripoti ya kamati hiyo pamoja na vikao mbalimbali kati ya wafanyabiashara na serikali ndio ikawa msingi wa uamuzi huu wa sasa. Waziri wa Viwanda na Biashara Seleman Jafo, ambaye alisimamia kamati hiyo iliyofanya kazi kwa siku 30, ametangaza orodha ya biashara ambazo zimepigwa marufuku kwa wageni kushiriki: kuuza bidhaa kwa rejareja, kutoa huduma za saluni, kufanya uhamishaji wa fedha kwa njia ya simu, kuanzisha au kuendesha vituo vya redio na television, pamoja na kununua mazao moja kwa moja kutoka shambani kwa mkulima. Zingine ni kuongoza watalii, kuendesha mashine za kamari, kumiliki viwanda vidogo vidogo, wakala wa fedha, udalali katika sekta ya ardhi na biashara, matengenezo ya simu na vifaa vya kielektroniki, huduma za usafi wa majumbani na maofisini, huduma za forodha na usafirishaji, pamoja na uchimbaji mdogo wa madini. Amri hii imeenda mbali zaidi, ikisisitiza kwamba atakayekiuka atakabiliwa na faini ya shilingi milioni 10 za Kitanzania, karibu sawa na dola 4,000 za Kimarekani, ama kutupwa jela kwa kipindi kisichozidi miezi 3. Kwa upande wa Tanzania, serikali inasema hatua hii imelenga kulinda fursa za ajira, kipato na uwekezaji kwa wananchi wake, hasa wale ambao wanajihusisha na biashara ndogo ndogo na biashara za kati. Wafanya biashara wenyewe wa Tanzania wamepokea kwa shangwe uamuzi huu, wakisema utakuza mitaji yao, kuongeza ajira na makusanyo ya kodi kwa serikali. Lakini kwa upande mwingine, baadhi ya wafanyabiashara na wadau huko nchini Kenya wanasema wazi kuwa wameguswa moja kwa moja. Wanaona huu kama mwendelezo wa kile wanachokiita hatua zisizo rafiki ambazo zinaweza kuathiri uhusiano wa kibiashara wa kikanda. Ingawa biashara zilizolengwa ni 15 tu na zingine nyingi bado zinaruhusiwa kwa wageni kushiriki, lakini bado kuna hofu kubwa kuhusu kutikiswa kwa mikataba na makubaliano muhimu ya kibiashara Afrika Mashariki. Swali linabaki, je, uamuzi huu utaimarisha uchumi wa ndani wa Tanzania au utazua misukosuko mipya ya kibiashara katika ukanda huu? Yusuf Mazimu, BBC, Dar es Salaam.
Na awali mwenzangu Halima Nyanza amezungumza na Mfaume Fadhili Mfaume, makamu mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa soko la kimataifa la Kariakoo, akitaka kufahamu walivyopokea tangazo la serikali kuwapiga marufuku wafanyabiashara kutoka nje kufanya biashara ndogondogo Tanzania.
Kwa kweli tumeipokea taarifa vizuri, kwani kabla ya hapo kulikuwa na vikao vingi baina ya sisi na serikali kuangalia changamoto zilizopo kwenye soko la kimataifa la Kariakoo, na baadaye serikali ilikuja kugundua kwamba zipo biashara ambazo zinafaa kufanya na wazawa, lakini zimebebwa na kuingiliwa na wageni kwa kiwango kikubwa. Kulinda maslahi ya pande zote, ndo hapo serikali ikaamua sasa kuja na sheria ambayo itaonyesha zipi biashara za kufanya na wazawa na zipi za kufanya na wageni. Tukumbuke kwamba serikali kama serikali kuna convention za kimataifa imesaini katika mashirikiano ya kibiashara na bidhaa, kwa maana kama hii Common Market Protocol ya East Africa ambayo inaruhusu free movement of goods and the people, lakini kuna zile convention za kimataifa kwa maana ya diplomatic convention na nini. Kwa kulinda maslahi ya pande zote, serikali imekuja na aina 15 za biashara. Sio biashara zote, kuna biashara ambazo bado wageni wanaruhusiwa kufanya kama katika supermarket na mall, na zile biashara ambazo zinahitajika. Kwa mfano, kuna mahoteli mengine ambayo yanahitajika yafanywe na wageni.
Na hatua hiyo ya serikali, nyie binafsi mnaona itawakuza ama itawasaidia kiasi gani?
Sisi tunauangalia kwenye mtizamo chanya wa kiuchumi, kwa maana mfanyabiashara siku zote anategemea kila siku mtaji wake ukue na aweze kuwa na mawanda mapana zaidi ya kutengeneza matawi mengi katika biashara. Kama tayari imeshatajwa orodha ya biashara 15, kwa wafanyabiashara wote watajiingiza kwenye zile biashara 15 ambazo zimetajwa. Maana yake moja, mitaji yao itakuwa, lakini pili, wataweza kuajiri watu wengi zaidi, kwa sababu hakuna mtu anafanya kila kitu mwenyewe. Lakini tunahitaji pia utulivu kwa wafanyabiashara wa Kariakoo na wafanyabiashara wa nchi nzima kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa maana hata serikali ifanye mambo gani mazuri, kama watu hawatojituma kwa bidii, bado yale matokeo Ya kukua kiuchumi yatakosekana na matokeo chanya ya kukua kwenye uchumi wa taifa, kwa sababu lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi kwa mujibu wa ibara ya 8 ibara ndogo B.
Baadhi ya wafanyabiashara wa nchi jirani wanahisi kwamba uamuzi huu umewalenga wao. Hilo unalizungumziaje?
Hapana, ni hofu tu, lakini kimsingi hakuna watu wanaofanya kazi kisiwani. Sisi wote ni nchi ndani ya partner state, lakini ni nchi ndani ya dunia. Kuna kitu kinaitwa Common Market Protocol ambacho kimesainiwa chini ya East Africa, ambao kinaruhusu hizi bidhaa kuingia nchini, lakini kinaruhusu ufanyikaji wa biashara na pia inaruhusu watu kuja kufanya kazi kwenye partner state yoyote, ambao ukiangalia kwenye ile annex X E part E mpaka part F kwenye kifungu cha 10 kinaruhusu kwamba mtu anaweza kufanya biashara nchi yoyote alimradi amefuata taratibu na misingi ya kisheria. Na ndiyo maana ukiangalia hiyo GN ya Tanzania imeonyesha baadhi ya biashara 15, lakini imeonyesha exception, kuna exception kwamba kuna aina fulani za biashara ambazo katika kufanyika sio lazima zifanywe na wazawa, zinaweza zikafanywa na wageni. Lakini vile vile kuna makubaliano ya kimikataba kwa maana ya convention ile Kyoto Convention ya mwaka 74 na Kyoto Convention ya mwaka 94 ambayo inazungumzia rules of origin. Kwa hiyo pia kwenye hizi biashara ambazo bidhaa zake zinatoka nchini nchi moja kwenda nchi nyingine, pia kuna unafuu wa kikodi, lakini kuna unafuu wa kufanya biashara kulingana na hiyo mikataba ambayo imeingiwa. Ni kwa sababu tu Kiswahili hakijajaa kwa maana ya maneno yote, lakini serikali pia imezingatia hizo convention za kimataifa, imezingatia hizo protocol na taratibu nyingine ambazo zinaonyesha mahusiano ya kibiashara, lakini mahusiano ya nchi na nchi. Kwa hii ni hofu tu, lakini hakuna kwamba ni nchi fulani ambayo imelengwa. Hapana, zimelengwa baadhi ya biashara zifanye na wazawa, lengo kukuza mitaji ya wazawa, na biashara nyingine zitakuwa huru kwa watu wote.
Ni Mfaume Fadhili Mfaume, makamu mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara wa soko la kimataifa la Kariakoo, anahitimisha mazungumzo na mwenzangu Halima Nyanza.